Halo tena, Geoffrey hapa. Tutorial hii au mafunzo haya yanaenda kukufundisha ni jinsi gani ya kutumia transform tool, kifaa kinaitwa transform ndani ya Blender. Ukiwa na kasa yako hapa, baada ya kufungua Blender yako, ukiwa una kasa yako hapa ikiwa katika viewport, ukibonyeza T kuna hichi kitu kupembeni ambacho ukibonyeza T kina uwezo wa kufunguka na kujifunga, ambacho ukikiangalia huku juu huku ukisimamisha kasa yako inakwambia kwamba hii hapa hii ni kama vile select box, yani ni kasa lakini ni option za kuselect. Alafu hapa chini kuna kasa yenyewe ambayo ndio 3D kasa. Hii kasa 3D kasa ni hii hapa kaka alama kama vile kama msalaba lakini uliojichora pande zote, alafu kama alama ya jumlisha aka hapa katikati by the way. Alafu kuna hii hapa inaitwa move. Sasa hii ni aina moja ya transform ambayo ni move, kwa Kiswahili tunasema kusogeza. Alafu kuna nyingine hapa chini inaitwa rotation ambayo kwa maana ya kuzungusha, na kuna nyingine hapa inaitwa scale, kwa maana ya kufanya kitu kiwe kidogo na kiwe kikubwa. Chini hapa unaona kuna neno transform. Hii transform maana yake imebeba kiujumla zote, yani hizo kusogeza, kuzungusha pamoja na kufanya kitu kiwe kikubwa na kidogo kwa maana ya scale kwa neno la Kiingereza. Sasa ngoja tuangalie hizi kwa haraka haraka kabisa nisikuboe hata kidogo. Tukianza na hii move hapa hivi. Nikiclick move unaona kuna hii mishale hapa imetokea ambayo ni katika X, Y and Z imetokea hiyo mistari na rangi zake hapa. Nikiclick huu mstari huu, kwa mfano huu hapa wa kijani, niki left click nika hold, naweza nika move, yani nikabadilisha uwepo wa hilo box, yani nikapeleka kutoka point A kwenda point B, let's say labda mpaka hapa hivi. Na vile vile katika X naweza nika click nikabadilisha X, na katika Z nikabadilisha kwenda juu na chini. Kwa hii inatumika katika kuhamisha object kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inaitwa move kwa Kiswahili sogeza. Lakini vile vile unaweza ukabadilisha object yako katika labda X na Y, lakini usibadilishe katika Z. Shortcut yake ya hizi zote hizi move hizi ni ukipress G. G maana yake ni kugrab, yani kwamba unafanya object kuinyanyua object niseme kwa Kiswahili. Labda nikipress G naweza nikawa nimeigrab hii hapa object, na unaona ina move au inasogea katika X, Y and Z katika 3D space hapo. Unaweza kuipeleka popote pale nitakapo. Lakini nitakapobonyeza G and X maana yake nimeilimit kwamba isogee katika upande wa X peke yake. Na nikipress G and Z manake iwe isogee katika upande wa Z peke yake. G and Y the same, itasogea katika Y peke yake, hivyo hivyo. Sasa kwa kutumia hiyo ni kwa kutumia shortcut. Kwa kutumia hivi mishale hivi unaweza uka press, kwa mfano ukipress haka kekundu haka, manake hapo ume eliminate mstari mwekundu kwamba usiwepo, yani usimove katika X ila Z pamoja na Y peke yake. Na niki right click kuiachia hiyo, niki press hii hapa huu mshale wa aka ka box hapa katikati haka ka rangi ya blue, manake staki move katika rangi ya blue katika Z, yani nikiclick itakuwa ina move katika X and Y, kama unavyoona mishale hii hapa inayotokea mikubwa kabisa katikati ya grid hapa hivi inakuelekeza kwamba hii una uwezo kuimove katika, umeamua kuimove katika X and Y peke yake. Kwa hiyo nikiachia inarudi hapo. Kwa hiyo nimekuelekeza hii mishale inatusaidia kufanya movement ya hilo object, lakini vile vile unaweza kama hutaki utumie hii move tool ya hapa, unaweza hata ukawa hapa, lakini ukipress G bado unapata the same effect ndani ya 3D space. Lakini vile vile haya mabadiliko haya yanafanyika ndani ya Blender, na kinachofanyika ndani ni mahesabu. Nikirudisha hii cube hapa kwenye center hapa, yani ku clear move, maana yake nikihold Alt and G maana yake na clear, nafuta movement yote niliyoiweka katika object yangu. Niki click hapa unaona clear location ambayo imesha clear. Niki press N inakuja hii hapa, hii inaitwa sidebar. Na katika sidebar kuna hili neno hapa hapa juu katika item hapa kwenye hii option ya kwanza kabisa, achana na hizi zingine zote za chini huku. Kwako hii hapa shortcut Inaweza ikawa haipo kwa sababu hii ni add-on nimeiweka, ila hii item ndio ninayoizungumzia mimi. Hapa hivi kuna hili neno transform, na hii transform ina x, y and z. Mabadiliko yoyote yanayofanyika hapa katika visual kimahesabu yanafanyikia hapa. Kwa mfano nikipress G tena kwa maana ya kugrab, unaona mahesabu huku pembeni yanakuwa yanajiandika, maana yake ina move katika unit, na Blender hapa imesetiwa ina move katika mita, yani kutoka box moja kwenda jingine ni mita 1. Kwa hiyo kwa mfano nikipress G alafu nikasema X alafu tu nikaandika 5 katika keyboard yangu, maana yake hapo box langu lita move mita 5. Nikipress enter maana yake nitakuwa nimeconfirm kwamba limove mita 5 katika X, na hapa hivi zitakuwa zimejiandika. Nikiclear tena Alt G itarudi hapo, lakini unaona hapa hivi naweza pia nika click na kumove hapa katika X, katika Y kwa kutumia hapa hapa, au nika type let's say zote zimove mita 5 zote, ina maana box langu limeenda hapa. Shift and click middle mouse na ili tuweze kuliona vizuri. Box langu limemove hapa hivi, ina maana katika X mita 5, Y mita 5 na Z mita 5. Lakini hapa nikisema kwa mfano remove mita 1 litakuwa chini katika grid, yani mita 1 hivyo. Alt and G ku clear ili rudi center. Hiyo ni move, ni move ambayo ni kwa maana ya location, na hizi zote zinafanya kazi the same, yani ukianzia hiyo move, rotation na scale. Hapa chini kuna rotation, na hapa hivi pia kuna hii hapa kama vile cycle imeandikwa rotation. Nikiclick hii zinatokea hizi circle hizi ambazo zina X, Y and Z, hiyo kwa maana ya rangi ya mistari. Nikiclick na kurotate maana yake nazungusha, sorry, sio hapo. Nikiclick katikati ya mstari naweza nikavuta nikawa nazungusha katika Y au nikazungusha katika X kama nikiclick mstari wa X, au nikazungusha katika Z kwa maana ya nikikliki hiyo Z, unaona na uwezo wa kurotate box langu kama hivyo. Vile vile nikiklik katikati hapa inaitwa trackball rotation hiyo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili maana trackball sijui, lakini ni kwamba unazungusha sasa box lako katika X, Y and Z. Nikiklik hapo unaona inatokea hiyo mistari juu chini, kushoto na kulia hivi, maanake nalizungusha kote kote, na hata huku pembeni pia unaona kwamba ninalizungusha pote pote kama ilivyokuwa katika movement. Nitakuachia exercise huku pia unaweza ukafanya rotation yoyote, labda say katika 90 degree katika X, alafu labda 45 degree katika Y, and then labda 15 degree katika Z. Box langu litakuwa limejizungusha hivyo, na matokeo yote haya yameandikwa hapa. Shortcut yake katika keyboard hizi zote ni R. Manake nikipress R hapo nimezi highlight zote afu nika type 0 kama ku clear rotation yote iliyopo katika object yangu. Shortcut yake ni Alt and R. Ukihold Alt na R una uwezo wa ku clear rotation ya aina yoyote. Okay. Ukipress R peke yake manake una uwezo wa kumove kurotate object yako, una uwezo wa kurotate object yako kama hivi unavyoona, na vile vile unaweza ukapress R and X ukawa una rotate katika X, R and Z ukawa una rotate katika Z, and R and Y ukawa una rotate katika Y, na hapa hivi inachukua nafasi yake, yani kuandika imemove katika degree ngapi. Hapa chini hapa kuna hii alama hapa, hii ni alama ya scale. Nikiclick hii inatokea mistari kama vile ya tulivyoiona katika move, lakini yenyewe ina utofauti kidogo huku nyuma. Huku nyuma imejichora kama vile ina kibox fulani hivi. Hii hapa ina scale, yani kubadilisha ukubwa wa box lako. Na katika scale huku tayari katika scale kunaona kuna moja, kuna moja, kuna moja. Object yoyote ile ambayo ipo visible by default lazima iwe na scale kuanzia moja kwenda mbele, kwa sababu sasa moja moja moja, kwa sababu ikiwa zero maanake hiyo object hai exist, maanake ina scale ya zero. Kama hapa kwa mfano nikijaribu kuweka zero, maanake unaona hatuioni object yetu katika 3D space. Kwa scale lazima ianzie 1 kwenda mbele namna hiyo, yani at number iwe greater than zero, iwe kubwa kuliko zero. Kwa maana hiyo na nikishika mstari huu hapa kwa mfano aka ka box ka Z, maana na uwezo nikabadilisha ukubwa wa box langu katika Z kama hivi, na vile vile katika Y the same, Na katika X the same kama vile tulivyofanya huko nyuma kwenye vile vingine. Na hizi zote effect zinatokea hapa. Kwa mfano katika Y, unaona hapa katika Y inabadilisha umbo langu. Nikirudi nyuma, nikaandika 1, manake inarudi kama ilivyokuwa. Na vile vile naweza nika click hii hapa, manake niondoe X isijiscale katika X, nikawa nimescale namna hiyo. Nikirotate hii unaweza ukaiona, umeona jinsi ilivyojiscale. Niki press Alt and R, Alt and S, sorry, manake hiyo nime clear scale katika object yangu. Na vile vile naweza nikakliki haka kamstari ka kijani, nikikakliki manake nime eliminate kuscale katika Y axis. Kwa maana hiyo box langu linakuwa jembamba kama hivyo. Alt and S manake na clear, au hapa naweza nika type 1. Shortcut yake ni S. Nikiclick S manake na uwezo wa kuliscale ili lote kama unavyoona, au nikasema S and X nikascale katika X hivyo, au S and Y, au S and Z nikascale hivyo, au naweza nikascale katika X and Y pasipo kutumia labda hizi hapa box hizi, sijakuelekeza shortcut zake, lakini shortcut zake hizi, kwa mfano sitaki hii box iscale katika Z axis, nataka iscale katika Y and X, to X and Y I mean. Manake nikipress S nika hold shift na Z, manake Z nimeitoa katika scaling, manake zitascale katika X and Y tu. Kama unavyoona hapa nimescale kwa 7 7, na hapa Z bado ipo 1. Na hii hapa ina apply katika hizi zingine zote hivi, hata move. Kwa mfano sitaki move hii object katika Z, manake nikipress G labda and then nika press shift and Z, manake nime eliminate, nimeondoa movement yote katika Z axis. Kama unavyoona jinsi inavyoenda, hata huku katika juu katika transform pia inaonekana kwamba X and Y ndizo zinazobadilika kasoro Z. So yeah, hiyo ndio transform. Lakini hapa chini kuna hii hapa inaitwa dimension. Dimension ni ukubwa hii object yangu. Object yangu katika X and Y and Z ina mita 2 kwa 2 kwa 2. Hii dimension inatofautiana na scale. Hii dimension ni ukubwa, haibadilishi scale, inabadilisha ukubwa. Scale maanake ni sasa umetoa katika original size iliyopo. Kwa ila original size ya object inasetiwa hapa. Kwa mfano labda original size ya la box yangu nikisema katika Z iwe ni mita 1, basi itakuwa hivi katika Z, lakini baada ya kubadilisha hapa katika mita 1, maana yake nimeondoa nusu nzima ya object, yani mbili, nusu yake ni moja. Kwa maana hiyo hata scale hapa itabadilika kuwa 0.5. Lakini kuna namna ya kuapply scale kwamba object yangu iwe na scale ya moja, yani kwamba hii ndio isomeke kama vile ndio original scale ya object. Nikiclick Alt and A, naweza nika apply, zinatokea hizi apply, naweza nika apply location, rotation, hata scale. Nikisema ni apply scale, maana yake naiambia software kwamba hii hapa ndio isomeke kama vile ndio original shape yake, kwamba hakuna mabadiliko yaliyofanyiwa. Ndio maana hapo unaona imerudi kwa 1 1 and 1, na hapa 2 2 and 1. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Yeah, ukifanya mazoezi na jinsi tunavyozidi kuendelea utapata kuelewa. Lakini hiyo tu ndio jinsi gani ya kutumia transform, na tutaitumia sana kwa sababu hii ndio katika kuumba kitu chochote, katika kufanya modeling ndani ya Blender ni kitendo cha kubeba. Tunabeba vertices kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tunaziscale, yani kwa maana ya kubadilisha umbo, na vile vile tunazirotate kwa maana ya kuzizungusha ili tuweze kupata umbo fulani. Kwa hiyo fanya mazoezi na hiyo transform tool. Okay, huu ndio mwisho wa hii part fupi kabisa ambayo inahusu transform peke yake. Jina langu ni Geoffrey Mayolo, tukutane kwenye sehemu nyingine ya tatu.